Leo ambapo katika meza yangu nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, nina gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, nina gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nina gazeti la Jambo Leo, nina gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, nina gazeti la Rai, Nguvu ya Hoja, na magazeti pia ya burudani na michezo, ikiwemo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la burudani na gazeti la Spoti Starehe. Nitakujuza habari za kitaifa pamoja na habari za burudani na michezo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari yake kubwa kabisa ukurasa wa mbele imepambwa na kichwa cha habari kinachosema Zitto akosoa mbunge wake kutemwa na JPM. Lakini JKT magereza wamkera raisi, wananchi da wanavyolishwa vibudu vya kuku, lakini pia madawati ya wakutanisha Dr. Tulia Ukawa. Siku sita za mwandishi Mwananchi kuuza baa, lakini mbunge Hafsa auawa kwa risasi Bujumbura. Na hapa pia kuna habari picha ambayo ina kichwa cha habari kinachosema hakuna kisichowezekana. Wanko Kapunda aliyepooza viungo baada ya kupata ajali akiwaonyesha waandishi wa Mwananchi jinsi anavyoandika kwa kutumia ulimi walipokuwa wakimfanyia mahojiano mjini Unguja juzi. Wanko amehudhuria mafunzo ya kuandika muswada au script wa sinema yanayoendeshwa na Maisha Lab kwenye tamasha la 19 la filamu za nchi za majahazi la kimataifa la Zanzibar ZIFF linaloendelea kisiwani humo. Na hivi ndivyo inavyoonekana gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Nami nikikujuza zaidi kurasa zake za ndani gazeti la Mwananchi, nikianza na ukurasa wa pili, ambapo ukurasa wa pili habari ya kwanza kabisa inasema madawati ya wakutanisha JPM, Tulia Ackson pamoja na Ukawa. Lakini ukurasa wa tatu, wanafunzi 2739 hatihati kufutiwa mikopo. Lakini mwanamke aliyekatwa matiti yote ajifungua Moshi. JKT magereza wa mkera Magufuli. Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akiwaangalia wanafunzi wa shule ya msingi Bunge walivyokaa kwenye madawati yaliyokabidhiwa na ofisi ya Bunge wakati wa hafla iliyofanyika jana katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam. Lakini ukurasa wa 4, Waziri Tizeba asimamisha vigogo watano kilimo, Zitto akosoa mbunge wake kutemwa na JPM. Ukurasa wa 6, serikali yafuta usajili wa magazeti 473 kwa kukosa sifa. Dar es Salaam, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ameyafuta usajili magazeti 473 kutokana na kutochapishwa kwa miaka mitatu. Waziri Nape alisema jana kuwa pamoja na kupewa muda mrefu kujitetea, magazeti 473 hayakuchukua hatua, hivyo yamekosa sifa ya kutambuliwa na msajili wa magazeti kwa mujibu wa sheria. Awali taarifa ya kufungiwa kwa magazeti hayo ilitolewa katika gazeti la serikali toleo namba 65 na la Machi 22 mwaka huu, mwaka 2013. Lakini habari nyingine inasema halmashauri Njombe ya ng'ara kwa usafi kitaifa, maofisa JNIA watumbuliwa. Lakini JK ataja mbinu Tanzania kuwa nchi ya viwanda. JK ataja mbinu Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Ukurasa wa 7, wezi wa mbao wazua kizaazaa, lakini viongozi wanaosababisha migogoro wavutiwa punzi. Viongozi wanaosababisha migogoro wavutiwa punzi, ndivyo lisemavyo gazeti hili la Mwananchi, japo kwa uchache tu. Lakini niweke sasa kando gazeti hili la Mwananchi na kugeukia sasa katika gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ambalo limepambwa na habari inayosema Magufuli anaimarisha upinzani. Ni maneno ya Sumaye kuwa Magufuli anaimarisha upinzani, asema ana nafasi finyu kushinda mwaka 2020, asema ana nafasi finyu kushinda 2020. Lakini Magufuli uso kwa uso na Ukawa wa chuo 2739 wasitishiwa mkopo. Lakini Sumaye Guninita wawania uongozi Chadema, mbunge Eala auawa. Ndivyo linavyoonekana hii gazeti ya Tanzania Daima ukurasa wa mbele. Lakini kurasa zake za ndani, nikianza na ule ukurasa wa pili ya habari ya kwanza inasema magazeti 473 yafutwa, lakini mbunge Eala auawa. Magufuli awaangukia Ukawa. Magufuli awaangukia Ukawa.
Rais John Magufuli amewaangukia wabunge na viongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa kuwaomba ushirikiano katika kuwaletea wananchi maendeleo. Amesema anafurahi kuona wabunge wa upinzani kukaa pamoja na naibu spika Dr. Tulia Ackson katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Ingawa Rais Magufuli hakutaka kuzungumzia moja kwa moja mpasuko uliojitokeza katika bunge la bajeti kati ya wabunge wa UKAWA na Dr. Tulia, lakini kwa kauli hiyo inaonyesha kutoridhishwa na mgawanyiko huo. Lakini habari nyingine nasema tetemeko la zua taharuki Dodoma. Ndivyo unavyosema ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Daima. Lakini ukurasa wa 4, Magufuli anaimarisha upinzani, ni maneno ya Sumaye. Lakini ukurasa wa 5, Sumaye Guninita wawania uongozi Chadema, ndivyo lisemavyo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nami sasa niweke kando na kukamata vizuri kabisa gazeti hili la Habari Leo, gazeti la Habari Leo ambapo imepambwa na vichwa vya habari kede kede hapo ukurasa wa mbele, ikiwemo na habari inayosema Magufuli awavaa JKT magereza, ni kwa kuchelewesha utengenezaji wa madawati. Sasa aelekeza nguvu katika ujenzi wa madarasa, apongeza ushirikiano wa bunge CCM na upinzani, apongeza ushirikiano wa bunge CCM upinzani. Na hapa pia kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akimkabidhi mbunge wa jimbo la Ilala Mussa Azzan Zungu madawati yaliyotolewa na ofisi ya bunge kwa niaba ya wabunge wa majimbo yote nchini baada ya kukabidhiwa na watengenezaji JKT na magereza kwenye hafla iliyofanyika viwanja vya Karimjee Dar es Salaam jana. Wanaoshuhudia ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. JK anasema niko tayari kutumikia AU, niko tayari kutumikia AU, ni maneno ya JK. Lakini Tizeba atumbua wakurugenzi watano, yumo wa usalama wa chakula, bosi wa NFRA, lakini afichua meli 105 za kigeni kuchota samaki. Habari kamili ni ule ukurasa wa pili. Mbunge Afrika Mashariki auawa kwa risasi. Ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Nazo zile kurasa zake za ndani kuna habari nyingi tu, nikianza na ule ukurasa wa pili ambapo Magufuli awavaa JKT magereza, Tizeba atumbua wakurugenzi watano. Lakini ukurasa wa tatu, tetemeko kubwa laikumba Dodoma. Wakazi wa Dodoma jana asubuhi waliingiwa na taharuki baada ya mji huo kukumbwa na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 5.1. Akizungumza jana ofisini kwake, mtendaji mkuu wa wakala wa jiolojia Tanzania Profesa Abdulhakim Mruma alisema tetemeko hilo lilitokea saa 12 na dakika 1 na sekunde 15 asubuhi wakati wananchi wengi wakiwa wamelala. Lina ukubwa wa kipimo cha Richter 5.1 na ni kubwa ukilinganisha na matetemeko ambayo yamezoeleka kutokea kwenye ukubwa wa Richter 3. Profesa Mruma alisema kitovu cha tetemeko hilo kipo katika bonde la Haneti Itiso wilayani Chemba mkoani Dodoma. Pia alisema kutokana na ukubwa wa tetemeko hilo, mikoa mingine ambayo ipo karibu na eneo la chanzo cha tetemeko nayo limeathirika na kuitaja mikoa hiyo iliyoathirika kuwa ni pamoja na Tanga, Dodoma, Singida upande wa mashariki na Manyara. Alisema tetemeko hutokea katika miamba migumu yenye madini ya dhahabu. Lakini habari nyingine nasema tathmini ya MADED ni mwaka mmoja. Mwalimu wa serikali yagundulika kulipwa mishahara miwili. Hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA Lekujen Manase akipewa maelezo na mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi wa meli ya Songoro Marine Transport Limited Meja Songoro kuhusu ujenzi wa kivuko kipya cha Pangani ambao upo katika hatua za mwisho eneo la bandari ya Dar es Salaam wakati wa wizara ya kukagua kivuko hicho jana. Wanaoshuhudia ni maofisa kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano TEMESA na kampuni hiyo. Habari nyingine nasema magazeti 473 yafutiwa usajili. Ukurasa wa 4, waziri mkuu akabidhiwa maabara inayohamishika. Kiwanda cha nondo kuongeza mapato Kibaha, lakini SMZ yasajili vizazi vifo vya kompyuta. Korosho yaingiza bilioni 154. Ukurasa wa 5, KCB yazindua klabu ya biashara. Makonda akumbushia walimu kusafiri bure.
Lakini shahidi anasema mshtakiwa alituonyesha alikoficha silaha. Mshtakiwa alituonyesha alikoficha silaha ni maneno ya shahidi. Lakini baraza la tiba asili na mbadala la wamani, kampeni kushinda magari yazinduliwa. Kampeni kushinda magari yazinduliwa, ndivyo semavyo hilo gazeti la Habari Leo. Vile vile gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari kemkem hapo kurasa wa mbele, nikianza na ile habari ya Magufuli amwahidi kazi meya Ukawa. Nimekuwa nikisikiliza sana statement zako za maendeleo, sasa sijui nikisema hivi watakubakiza au watakufukuza, ila wakikufukuza mimi nitakukumbuka kwa sababu nina nafasi nyingi bado za uteuzi. Inaendelea ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine anasema akaripia wanajeshi kutengeneza madawati 30 kwa siku. Anasema hivi, kama mmeshindwa mniruhusu ni wa involve wakuu wa mikoa, nina uhakika nikimwambia Makonda akiwahusisha vijana. Lakini pia hapo kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akiwa mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson baada ya kukabidhiwa madawati kutoka ofisi ya bunge jijini Dar es Salaam. Nape afungia magazeti, tetemeko la ardhi la itikisa Dodoma, wanafunzi wakalia mikeka darasani, Sumaye kuwania wenyekiti Chadema, lakini mbunge wa Afrika Mashariki awawa kigaidi Burundi. Na ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe au kurasa wake wa mbele. Lakini pia kurasa zake za ndani, nikianza na ule ukurasa wa pili, Magufuli amwahidi kazi meya wa Ukawa, lakini akaripia wanajeshi kwa kutengeneza madawati 30 kwa siku. Ukurasa wa tatu, mbunge wa Afrika Mashariki auawa kigaidi. Mbunge wa bunge la Afrika Mashariki kutoka nchi ya Burundi na mwandishi wa habari wa zamani wa idhaa ya Kiswahili ya BBC kwa kupiga Hafsa Mosi aliuawa jana asubuhi kigaidi kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana jijini Bujumbura na kuzikwa jioni. Hafsa ambaye alianza kufahamika nchini kupitia ripoti zake juu ya hali ya machafuko nchini humo miaka ya nyuma kwenye idhaa hiyo ya BBC alipigwa risasi na watu ambao walitokomea baada ya tukio hilo, taarifa kutoka Burundi zilisema jana. Lakini habari nyingine inasema Mbarawa jiandaa kutumbua JNIA. Ukurasa wa 4, serikali yafutia usajili magazeti 473, Majaliwa akabidhiwa maabara sandukuni, lakini JK ataka majibu tabia nchi, Sumaye kuwania wenyekiti Chadema. Ndivyo lisemavyo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikamate sasa gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, ambapo ukurasa wake wa mbele inasema serikali yafuta magazeti 473, lakini Sumaye anasema Magufuli atasalimu amri, asema anakuza vyama vya upinzani kwa kuminya demokrasia, asisitiza uamuzi wake ni wa mpito, awania uongozi Chadema. Lakini mbunge EALA yauawa kwa risasi Burundi. Mbunge wa bunge la Afrika Mashariki kutoka Burundi Hafsa Mosi ameuawa na watu wasiojulikana mjini Bujumbura. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini nikiteuliwa sitakataa uongozi UN, ni maneno ya Kikwete kwamba nikiteuliwa sitakataa uongozi UN. Tetemeko la ardhi la tikisa Dodoma, na ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Majira, gazeti la kila siku, ukurasa wake wa mbele. Lakini pia habari zingine kurasa zake za ndani. Ukurasa wa pili, watumishi hewa watafuna bilioni 2.2 Morogoro. Lakini Magufuli agawa madawati 61,385 kwa majimbo 155. Lakini serikali yafuta magazeti 473. Wanafunzi wasiohakikiwa kukosa mkopo kutoka HELB. Lakini uongozi Songas watakiwa kutekeleza agizo la JPM. Ukurasa wa 4, Sumaye anasema Magufuli atasalimu amri. Magufuli atasalimu amri, maneno ya Sumaye. Lakini nikiteuliwa sitakataa uongozi UN, maneno ya Kikwete. Tetemeko la ardhi la tikisa Dodoma. Lakini mbunge auawa kwa risasi Burundi. Kanisa wajipanga kutembelea shule. Wadau wa gesi wa mitungi barani Afrika kukutana da. Barclays Tanzania yazindua kampeni fedha za kigeni. Ni habari hizo kutoka gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti pia la Jambo Leo, Ukurasa wake wa mbele, wanavyuo 2500 ni wakopaji hewa. Wanavyuo 2005 ni wakopaji hewa. Mbunge wa Burundi Hafsa Mossi auawa.